Wa klabu ya wananchi. Oh, tunaanza press kabla tafadhali please.
Sawa.
Okay, Kamwe bwana, karibu sana Kahama.
Asante sana. Vipi hali bwana?
Safi bwana, najua muda mrefu sana hujaja. Jana tumezungumza, leo umefika Kahama. Unaonaje vibe ya wananchi, mzee wa kazi?
Nimefurahi. Mapokezi ni makubwa kweli kweli. Nilitarajia mapokezi makubwa lakini yamekuwa makubwa zaidi ambavyo nilitarajia. Maana yake wanakahama walikuwa wamemiss kuiona timu yao, na naamini pia hata tunapokwenda huko Ushirombo pia watu ni wengi kweli kweli, kwa sababu timu ni mpya na ndo mara ya kwanza inaonekana. Kwa hiyo lazima hamasa iwe kubwa namna hii.
Okay. Kwa mapokezi haya na safari ni kuelekea Ushirombo, una nini cha kuambia wananchi kile ambacho mnakwenda kukifanya na rasmi wiki ya wananchi inaanza sasa. Una nini cha kuambia kuelekea tarehe 9?
Leo tuna matukio mawili. Tukio la kwanza ni kwenda kuizindua wiki yetu ya wananchi, alafu tukio la pili ni kushiriki kwenye uzinduzi wa uwanja wa Bukombe. Na technically kwa hamasa ambayo tunaiona na wana Yanga wameitikia kweli kweli. Niwaambie tu pia leo tunaletea zawadi ya kumtambulisha mchezaji mwingine wa Yanga tukiwa ndani ya uwanja wa Bukombe Stadium.
Okay.
Amewapita basi mko bize bize nyie.
Tujamwona semaji wala.
Katupita hapa hapa semaji.
Amepita hapa hapa.
Au yule aliyevaa kofia kajifunika.
Nyie wakati mko bize bize hapa kuna chuma kimoja kimepita hapa na tunakwenda kumtambulisha Bukombe Stadium pale pale uwanjani.
Okay. Sawa, kama umetazama vizuri Ali Kamwe, mashabiki wengi wa Young Africans hapa Kahama ni kama wamemisi sana ama wana hamu sana ya kuvaa jezi. Wengi wao hawajavaa, maana yake wanasubiri kwa hamu. Una nini la kuwaambia mashabiki wa Young Africans ambao wanahitaji kuwa na jezi za Yanga za msimu huu?
Sema hawajavaa jezi mpya. Yes, hapo
Yes,
Yes, jezi
sahihi.
jezi mpya.
mpya ya.
Jezi mpya. Jezi mpya nafikiri zinaanza kuuzwa leo juma ngapi?
Leo Jumanne
Jumanne.
Jumanne. Maana yake leo Jumanne tarehe ngapi?
tarehe 4.
Tarehe 4. Maana yake tukifika siku ya Ijumaa inshallah jezi zitakuwa zimeshaanza kuuzwa.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana Kamwe.
Lakini semaji la mwisho,
Asante sana.
Bwana
kongole kwa ubunifu wa jinsi ambavyo mnafanya utambulishaji wa wachezaji wenu. Tunaona
Subiri kwanza usimalize pongezi sababu tujamaliza utambulisho.
bado.
Leo tuna mmoja alafu kuna mwingine huyo ndo ambaye tukija kumtambulisha mtatafutana nyinyi. Na huko alipo saizi watu wanafanya naye mazoezi, wanaamini wa kwao. Ila fumba na kufumbua.
Haya.